Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dear teens at home, how are you doing? Welcome to another segment of the Teens Corner. My name is Zuhra Mula, and today is a very sad moment. We are recalling the Shahadat of Bibi Fatema (AS). She was a very inspirational lady and she contributed a lot when it comes to the spread of Islam. Well, other than just remembering about the Shahadat and martyrdom of the Bibi Fatema (AS), what lessons can we pick from this? Joining me are Madrasa to Jafar Sadiq, and we are going to look at these values on what can we pick from the life of Bibi Fatema (AS) alayha salam and her connection to the Holy Quran. So today we'll be looking at Suratul Insan and get some few lessons from it. We're going to start with the Quran recitation and then we'll have the translation inshallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jazaan wala shukura.
Mashallah, sadaqallahu al-azim.
Huwalisha chakula juu ya kukipenda kwake masikini na yatima na wafungwa. Hakika sisi tunakulisha kwa wajhi na Mwenyezi Mungu, hatutaki kwenu malipo wala shukrani.
Mashallah, sadaqallahu al-aliyyul azim. Now, this is a very beautiful ayah from the Holy Quran. Can you guess the story behind it? What happened? Okay, I'm going to tell you. Now, once upon a time, like the way we mentioned about Bibi Fatema (AS), the daughter of the Holy Prophet, and Bibi Khadija. This time she was fasting. Alikuwa na fast. Akiwa na watoto wake wangapi? Wawili. Nani na nani? Aha, Imam Hassan na Imam Hussein. And Bibi Fatima, one of the values ama zile tabia nzuri alikuwa nazo, alikuwa ni mtu karimu sana. Alikuwa ni mtu anapenda kusaidia watu. Now this particular day, siku yenye amefast, akirudi home kufungua tu hivi, akakutana na mtu kwa mlango. Na hiyo ni time za maghriben, watu karibu wanataka kufungua. Unajua vile mtu anakuanga na njaa hiyo time? Hadi hasira imefika huku, njaa, tumbo inaguruma and all that. Now this person alikuwa a hungry person. Hakuwa na anything. What did Bibi Fatima do? Akakuja ile chakula kidogo alikuwa nayo akampatia. Sasa yeye akakaa na watoto wake, wanataka kufuturu sasa. Kidogo kidogo tu tena someone else knocked. Can you guess who came? This time it was a traveler. Now those back days, watu walikuwa wanasafiri for very long distances. Una imagine unatoka tuseme like Nairobi unaenda Mombasa and you're traveling kutumia horse ama camel. Sitakuchukua a very long time. Yes. Chakula inawezaisha, utachoka and you need people to help you. So now this traveler knocked on the door. Wakiwa wamekaa chini wanataka kukula. Sasa hiyo washagawa ile food yao yenye walikuwa wamejiwekea, si ndio? Sasa imebaki kidogo. The traveler came in, akamwambia wampatie chakula. Bibi Fatima akakata kwa ile chakula yake akampatia. Huyo ni mtu wangapi? Kama ni wewe utafanya hivyo kweli? Utasema mimi nimefunga wacha nikule kwanza, si ndio? Okay, wakiwa bado wanakaa, someone else knocked again. Can you imagine? Si hadi mtu anachoka anashangaa kwani leo watu wametuamuliaje? But Bibi Fatima didn't do that. She went and opened the door, and this time it was an orphan. Mtu ambaye hana wazazi ndo alikuja. Na hata yeye akaomba chakula. Can you imagine what Bibi Fatima did? Ile chakula ilikuwa imebaki yao, yeye na watoto wake na bwanake Imam Ali alayhi salam, akampatia yule orphan. So kumaanisha hiyo siku ile futari yao yote walipatiana. Walifanya nini?
Walipatiana.
And wakabaki hivyo kama hawana anything.
How does that make you feel?
Annoying.
Annoying, Lubna?
Nasikia better kidogo.
Utasikia bitter kidogo. I mean, it is normal, right?
Yes.
It is normal. You've fasted the whole day. Subhanallah.
I feel angry.
Uta feel angry. Yes.
I feel sad.
Uta feel sad, yeah? And this is very okay. But now with Bibi Fatima, she didn't feel any of that. Kwa sababu anajua Allah subhanahu wa ta'ala ndio Ar-Razak. Yeye ndo mwenye anapatiana nini? Riziki. Yeye ndo anafanya nini? Anapatiana riziki. Na sasa yule orphan vile alikuja, hiyo yenye alipatiwa, hiyo ndo ilikuwa riziki yake. The traveler when he came, hiyo yenye alipatiwa ndo ilikuwa riziki yake. The hungry person vile alikuja, hiyo yenye alipatiwa ndo ilikuwa nini? Riziki yake. So Allah subhanahu wa ta'ala bado angempatia Bibi Fatima Zahra na familia yake their own riziki. And after that, that is when this beautiful ayah was revealed. Let me read for you the English translation. Inasema, for the love of him, they feed the needy, the orphan, and the prisoner. We feed you only for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, and we desire no reward from you, no thanks. So kutokana na hiki kisa, tunaweza kujifunza how selfless Bibi Fatima alikuwa. Vile alikuwa so compassionate kwa watu wengine, alikuwa na ukarimu sana kwa watu wengine. Imagine kama ingekuwa wewe. I want you to tell me, what have you learned from this particular story moving forward?
Helping other people.
To help other people, right?
Kunyimana chakula ni vibaya.
Kunyimana chakula ni vibaya.
To be kind to others.
To be kind to others, just like Bibi Fatima Zahra alikuwa. Tusinyimane chakula, tusaidiane na tukuwe na moyo wa kutoa. Kwa sababu at the end of the day, whatever you do, Allah subhanahu wa ta'ala ndio ana nini? Anajua. Na whatever you get, Allah subhanahu wa ta'ala ndo amekukadiria wewe upate hiyo kitu. So usikuwe mchoyo ukasema ati hii ni yangu tu, na kama Mwenyezi Mungu hata angeamua withhold hizo blessings zake kwako, haungekuwa na kitu ya kuhold back, si ndio? So the more you give, the more you get, si ndio? And after that, Bibi Fatima Zahra na familia yake walipata so much blessings. So hata ukiwa pale home ukicheza na your small siblings na mabeshte zako, kuwa mtu wa kutoa, Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini? Atakuongezea. But ukikuwa tu mkono birika, Allah subhanahu ataona, huyu hata nikimpatia inaisha tu kwa mkono yake, so I'll also withhold. Sawa sawa. Okay. Dear teen at home, we hope that you picked something from this and try to emulate Bibi Fatima Zahra as a role model. What values have you picked from this story? That was Quran Quest. See you in the next segment.